Mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku ameitaka jumuiya ya wazazi wilaya Ilala kudumisha uzalendo, umoja na mshikamano, lakini pia kukabiliana na mmomonyoko wa maadili ambao ukiachiwa unaweza kuleta mpasuko mkubwa wa kimaadili katika taifa. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Bwana Butiku ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wajumbe wa baraza la wazazi wilaya Ilala katika wiki ya maadhimisho ya jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM iliyoanza rasmi leo.
Mimi na sisi tunaunda taifa. Tumekuwa tunasema uzalendo umeporomoka na maadili yameporomoka. Maana yake nini? Kwako wewe maana yake nini? Kwangu mimi maana yake nini? Tunamsema nani?
Awali Bwana Butiku akiwa na viongozi hao wa wazazi wilaya Ilala walishiriki katika zoezi la kupanda miti katika taasisi ya saratani ya Ocean Road pamoja na kupata taarifa ya mafanikio ya taasisi hiyo ambayo imewezeshwa kupata vifaa tiba vya kisasa ambavyo awali vipimo vyake vilikuwa vikipatikana nje ya nchi.
Kwa tiba ya kawaida ya saratani apate tiba kemia pamoja na tiba mionzi, kwa wastani wa kawaida ni kama milioni 5. Mwananchi wa kawaida hawezi kumudu. Ndio maana serikali imewezesha kwa wananchi wanapata huduma bure. Kwa akifika mgonjwa hapa Ocean Road kumwona daktari, kufungua faili kwanza, kumwona daktari bure, kufanya vipimo vya maabara ni bure, kuenda kufanya vipimo vya radiolojia iwe ni x-ray, iwe ni ultrasound, zote ni bure. Lakini pia akilazwa wodini, analazwa wodini bure bila kulipia kitanda, lakini pia na chakula tunawapatia.
Tuipongeze basi serikali yetu, tumpongeze na Mama Samia na serikali yake kwa kazi kubwa anayofanya kuimarisha hizi huduma za hospitali, kutupunguzia safari na kutupunguzia mfadhaiko wa kukosa madawa. Nasikia yapo, anasema madawa hakuna shida, yapo, yapo.
Wiki nzima hii tutakuwa ni wiki ambayo tutakuwa tunaotesha miti katika makata mbalimbali na katika matawi mbalimbali. Lengo letu kama wazazi ni kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia idadi kubwa ya kuotesha miti Ilala. Mwaka jana tuliotesha miti 5,000, malengo yetu mwaka huu pia ni kuotesha miti zaidi ya 5,000. Kwa hiyo tumeanza na wiki ya wazazi na hospitali ya Ocean Road, lakini ni uoteshaji endelevu kama wazazi, kwa sababu sisi ndio tunadili na mazingira.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Waziri wa